Nyie mabinti mnatuchezea akili. Kikaribia kipindi cha mtihani, nyie ndio mnaangusha mapepo. Wazazi wenu wanatuona sisi hatufundishi. Wewe piga kelele wezavyo, mimi namba chafu. Sisikii majini, sisikii hizo kelele. Oa bakabenja mnazubaa nini? Shika upeleka nje huko. Nyie watoto, mmemwona huyo mwenzenu aliyetolewa nje kwa sababu ya mapepo? Tayari amekwisha kunitoa kwenye mudi wa kufundisha. Sasa mmekuwa maridadi kwenye kipindi changu, mnaongeza madoido kama hayo. Sasa tutakutana wakati wa mtihani. Wewe Monta, njoo uandike hizi notes ubaoni, na ukimaliza niletee daftari, na ole wenu mtu yoyote asiandike. Nipo tayari kwa ajili ya kukagua hizo notes.
Madamu, hivi vitoto vinashangaza. Haya, anamejiangusha mapepo. Yaani kishafikia tu vipindi vya mitihani wanaanza kuanguka mapepo. Sijui wana shida gani hao watoto. Eti mapepo yenyewe anamtaja Mayele. Eti toka toka nenda kwa Mayele, sijui nini. Hivi ni mapepo au ni upumbavu?
Yaani mwalimu, hawa wakiona mitihani imekaribia ndo alivyo. Hasa huyu na wenzake ni mabinti ovyo sana. Yaani natamani hata nimchape. Sijui ana shida gani hao. Yaani hawatulia wasikia waeleweki. Ni fujo mtindo mmoja. Siku yao moja tu hao. Hebu tumwache kwanza tuone mwisho wake nini. Mayele.
Ehe, bora mwalimu nimekukuta. Bora nimekukuta kabisa tena nilikuwa naangalia muda huu ushaondoka au hujaondoka. Hivi nyinyi walimu mko sawa kweli nyinyi? Mwanangu arudi shule, eti akifika nyumbani nimfundishe. Nyinyi huku shuleni mumfundishe. Ina maana huku shule nyinyi mnavyofundisha haitoshe. Haitoshi mnavyomfundisha. Kwa hiyo mimi nipoteze muda wangu nyumbani kumfundisha yeye, wakati huku shuleni nyinyi walimu kazi yenu kumfundisha mwanangu aelewe. Huo mshahara mnaolipwa kazi gani? Mshahara bure mnaotaka nyie? Kwa taarifa yako nakwambia mwanangu akifeli. Mwanangu akifeli mwalimu, mtanitambua.
Sikia mzazi nikwambie. Kuna baadhi ya wazazi kama wewe wanakuja hivyo hivyo tena, wakija hadi wakitutishia mapanga, lakini bado hamuelewi. Lengo letu sisi walimu ni kumjenga mtoto kitaaluma. Sidhani unanielewa eh? Kumwambia mtoto akae nyumbani wewe upitie au umkague mtoto jinsi alivyosoma shule ni kitu ambacho kipo sahihi sana. Mtoto tunakaa naye shule muda mwingi, pia na nyumbani anatakiwa akae muda mwingi akiwa anasoma, akiwa anapitia yale aliyosoma shule. Ukimpa mtoto uwezo wa kurudi nyumbani, anaenda kucheza, anazurura muda wote, anaenda kwenye mabanda ya video ambayo hayaeleweki. Sio jambo zuri mzazi. Sisi lengo letu ni kumwelimisha mtoto awe na taaluma kuanzia nyumbani, sawa, mpaka shuleni. Nadhani umenielewa. Hatuna lengo baya, lengo letu ni hilo. Kwa hiyo inabidi uwe makini na mtoto kuanzia nyumbani mpaka shuleni, ufuatilie hadi nyenendo zake mtoto, kwamba anafika shule anasoma, unakagua daftari, unakagua mitihani yake kwamba mtoto yuko sahihi. Kama wewe unaona kwenda kwenye kigodoro au kumwacha mtoto anazurura nyumbani tu kasharudi ni sawa, basi sawa. Alafu pia mimi usinichanganye kichwa. Kwanza leo mwalimu Tumaini hayupo. Kwa hiyo kama mwalimu Tumaini hayupo, sina muda wa kupoteza kuongea na wazazi ambao hawaelewi. Naomba ungeenda. Naomba uende.
Sasa sikia, hakuna mwalimu Tumaini wala mwalimu Asante. Wote naachana. Mwanangu akifeli mtanitambua kwa taarifa yako. Sio nitolee macho kama ndubwi, utanielewa kwa taarifa yako. Na nataka mwanangu mwaka huu afaulu. Na sina muda wa kumfundisha, niache mambo yangu, niache kucheza Kigoma nimfundishe mwanae inahusu.
Wanafunzi, huyu mwanafunzi anayekaa kwenye kiti hichi kipo empty ni nani na yuko wapi? Aha.
Yuko nje, alidondoka na mapepo akamtoa.
Ana mapepo? Anyway. Sawa, sio kesi.
Mwalimu samahani.
Bila samahani mwalimu, karibu.
Juma, Rashidi, Fatuma.
Na John hapa, naomba kidogo. Twende tukafanye michezo.
Mwalimu, michezo tena?
Michezo, muda wa michezo sasa hivi, kipindi cha michezo.
Mwalimu, bado siku 5 wanafunzi waingie kwenye mitihani. Wazazi wanalalamika, walimu tunaona aibu kwamba wanafunzi wanafeli kila siku. Mkuu ametuita, ametuambia tujitahidi wanafunzi wafaulu. Afu kipindi cha mitihani michezo.
Mwalimu, nakuheshimu sana, lakini kila mmoja na majukumu yake hapa shuleni. Mimi nimeteuliwa kwa barua kama mwalimu wa michezo, na wewe na majukumu yako kama mwalimu wa kufundisha somo la mathematics. Kwa hiyo kila mmoja acheze kwenye engo yake.
Hapana mwalimu, naomba tuongee nje kidogo. Nyie msiondoke tu, tuongee kidogo. Mwalimu, hakuna haja ya kuzungumzia mbele ya wanafunzi.
Naam.
Unajua mikakati iliyopo ni kwamba inatakiwa wazazi wafahamu, walimu wafahamu na wanafunzi wafahamu kitu gani kimechowaleta shuleni, na katika ushirikiano wetu ndio utasababisha ufaulu wa watoto na sifa kwenda kitaaluma. Lakini sasa kipindi cha darasani unakuja kuchukua wanafunzi kwa ajili ya michezo, hiyo haijengi taaluma bali inapunguza taaluma. Mimi ningependa tu uzingatie kwamba kipindi cha michezo kiwe michezo na kipindi cha taaluma kiwe taaluma, na kuomba waache watoto tusome kwanza, kwa sababu tunataka tusolve maswali kwa ajili ya mitihani ya kesho kutwa. Naomba kwa hilo.
Sawa my brother, nimekuelewa kwa sababu wote lengo letu ni moja, kuweza kuboresha maendeleo ya wanafunzi na shule kwa ujumla. Kwa hiyo michezo pamoja na masomo darasani ni kitu kimoja tu.
Nashukuru. Nashukuru, nashukuru.
Asante.
Nashukuru kwa uelewa mwalimu.
Basi unaweza kuendelea.
Sawa. Wanafunzi, mwalimu anataka mkacheze nini? Mpira. Wanafunzi, sikilizeni niwaambie. Kiukweli sisi bila kusoma hatutoboi. Ukiona waliotoboa na hawajasoma, hizo ningekewa. Kwa lugha rahisi tunasema wana bahati. Kuna kitoto kimoja hivi, sio msanii, lakini nyimbo yake inatembea kila disco inapigwa. Mimi nitacheza tu kinavyochezaga, alafu nyie ndio mtaimba hiyo nyimbo. Kinakaga hivi. Kumbe mnajua. Sasa mnanishangaza. Mnajuaje hali ya kuwa nyie hakuna simu kubwa mlizonazo? Anyway, sio kesi, sio kesi. Wewe Mwakatobe. Yaani mimi niko nazungumza, wewe umejikunyata hivi, sijui unasoma, sijui unaandika. Mbona unakuwa hivyo?
Saa huwe anakuwaga anaigizaga upole tu, ila kwao anasifika kwa kuiba hela za mama yake. Visenti senti vingi vinakuwa vinapotea yani. Kwa hiyo anatugizia upole, sio mpole wa nini, anajifanya tu.
Kwa hiyo anaigiza upole. Eti unaigiza upole? Hebu tuambie.
Sawa, muongo huyo. Afu ana tabia za uongo uongo. Mimi nachezaga naye mpira. Nikichezaga naye mpira mimi nikifika pale anakosa namba mimi napata. Ndio maana hivi ananiletea chuki. Mchezo kama mwiko. Wala kajiko la gesi. Huyu ukoje? Sasa ndo alivyo tabia yake.
Basi sio kesi. Mimi nimekuja tusolve maswali. Kesho kutwa kuna mtihani. Na tukifanya mtihani hatujasolve maswali, hatuwezi kwenda kokote. Kwa mfano, nimewaambia waliofanikiwa walikuwa na bahati. Ila sisi ni lazima tusome. Nataka tusolve maswali. For example, ukipewa swali kama hili hapa, 2x plus 3x is equal to 20. 2x plus 3x is equal to 20. Find value of x. Utafanyaje? Maswali kama haya inatakiwa tuyapitie. Tukija kusoma logarithm, unaijua hii itakusaidia. Twende sasa, ili sasa mwalimu mconvince aweze kukupa tiki kwenye maswali kama haya, unaanza na solution. What? Solution.
Solution. The main is to find the value for x. First, you have to write solution. And then you take 2x plus 3x is equal to 20. Is equal to what? 20. 20. Okay. So the main is to find the value of what? Of x. This 2x plus 3x is equal to 5x. So this plus this is equal to 5x is equal to 20. The main to find the value of what? X. So because we need the value of x, we divide by 5 and 5. So 5 and 5 cancel it, okay?
Yes.
So x is equal to 20 divided by 5 is equal to
4.
Yes, good, 4. Therefore, this symbol, therefore, this symbol standing for therefore. Therefore, the value of x is equal to 4. Ukifanya hivi mwanafunzi unamconvince hata anayekusaishia kukupa tiki. Kwa hiyo bila kupitia pitia maswali kama hivi tutafeli mitihani yetu. Na sio kwenye hesabu tu, kemia, biology, physics, civics, geography, English na masomo mengine. Mengine unapitia kwa kusolve, una solve physics una solve, lakini Kiswahili, English, vitabu. Jamani watoto, tusome ili tufanikiwe. Tusiwekeane lawama kwa wazazi kwamba sisi hatufundishi. Are we together?
Yes.
Ndugu walimu, kwanza poleni na majukumu. Ila nimekuja tukumbushane jambo moja. Kuna haja kubwa sana ya kukaa na wazazi, kuwaelimisha wazazi. Wazazi walio wengi hawajui majukumu yao kwa mtoto. Utakuta hapa shuleni walimu wangu mnajitahidi sana kufundisha watoto. Sana. Lakini kule nyumbani kuna shida. Unakuta mtoto ametoka shule, kafika nyumbani kweli mapema na nini, badala ya kukaa kujisomea, anaweza akatupa daftari yake pale chini, akaenda kufanya shughuli zingine. Unakuta katoto kadogo tu, mara kameenda kudanga, mara kingine kametoka kameenda kwenye kigodoro, kingine kametoka katoto kameenda kwenye dubu huko mtaani huko. Na wengine wanadiriki kufanya shughuli za wazazi wao. Na shughuli zingine zinaweza kuwa ni haramu. Mama anaweza kuwa anauza gongo, baba anafanya biashara haramu, na kale katoto nako kanashughulishwa hivyo hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo walimu, unapomwita mzazi hakikisha unampa elimu ya ushirikiano baina ya walimu na yeye mzazi. Mtoto anapofika nyumbani aweze namna gani kumsaidia kitaaluma. Tusipofanya hivyo tutakuwa tunatwanga maji kwenye kinu ndugu zangu.
Nyie mwende moja kwa moja mpaka nyumbani, msipite sehemu yoyote maana mmechelewa. Nendeni.